Bwana asifiwe sana. Ukubwa wa Mungu uliye naye haulingani na uimara wa ukuta wa Yeriko. Riskata makaya bakata reba kasaka ya makata. Mwana wa Mungu sikia, mwana wa Mungu elewa ukubwa ulio nao na Mungu mkubwa uliye naye anayeishi ndani yako, ambaye ni Roho. Wanaomwabudu inapaswa wamwabudu katika roho na kweli. Huyo Mungu aliye roho, ukiingia katika roho, Yeriko inaondoka na msingi wake. Naona ukuta wa Yeriko unamwachia mtu mmoja.
Yes.
Mwanamke mmoja anaachiliwa na ukuta wa Yeriko.
Kwa jina la Yesu.
Naona binti mmoja anaachiwa.
Kwa jina la Yesu.
Simama kwa miguu yako mara moja.
Yes.
Simama, simama kwa mara moja.
Unaachiwa. Simama, simama.
Rabakese kata makaya bakata yama.
Karabashata. Unakuachia.
Rebe kata yama kata yama kata bakarama.
Unakuachia. Yes.
Niachie haraka kwa jina la Yesu.
Pambana, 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 pambana. Kata barashakata. Endelea kuomba, unakuachia. Endelea kuomba, unakuachia. Katika jina la Yesu. Huo ukuta uliokushika.
Sisikii sauti yako.
Simama, simama, simama. Omba kwa sauti yako.
Sisikii sauti yako.
Omba kwa kinywa chako.
Omba, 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 omba.
Reposhakata rabashaka. Ulioshikilia uzao wako, ulioshikilia watoto wako, ulioshikilia biashara yako, huo ukuta wa Yeriko, huo ukuta wa Yeriko, ulioshika ndoa yako, ulioshika familia, ulioshika uzao wako, unakuachia, unakuachia, unakuachia.
Rikabakatama. Rebakasakata. Rebakatamaka. Ramakasakata. Achia, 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 achia. Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka.
Chachamaa, chachamaa, achia kiti chako, pambana, pambana, unakuachia, unakuachia huo ukuta, huo ukuta uliozuia uzao, uliozuia uzao, unakuachia.
Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Jericho, achia haraka. Achia haraka. Achia haraka.
Yes, yes, unaachia, unaachia uzao wako, unaachiwa, watoto wako wanaachiwa, tumbo lako linaachiwa, afya yako inaachia.
Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Huo ukuta, ukuta wa pumu unakuachia, huo wa sukari unakuachia, huo wa kansa unaachia.
Kwa jina la Yesu. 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 Achia kwa jina la Yesu.
Yesu repo shakata.
Baskeshkatabaka.
Yes.
Anasema watu wa vita, na mkiuzunguka mji mara moja, fanya hivi siku 6. Na ukianza ibada ya kusifu, ya kumwabudu Mungu, fanya hivi siku 6. Na ukianza kufunga na kuomba, fanya hivi siku kadhaa. Na ukianza kutoa sadaka ya shukurani, anza hivi siku kadhaa. Bwana asifiwe. Anasema siku ya 6 na makuhani 7, arosotabakasete makayabakata. Makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Bwana asifiwe sana. Makuhani 7, pembe za kondoo waume 7. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Mungu hakusema mbuzi? Kwa nini hakusema ng'ombe? Kwa nini hakusema kondoo wa kike? Kondoo waume. Bwana asifiwe sana. Anasema mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7. Nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale. Bwana asifiwe sana. Hayo maelekezo umesikia? Makuhani 7 wataenda kwenye sanduku. Ninyi wana wa Israeli mtakaposikia makuhani wanapuliza zile mapembe ya kondoo, mtaanza kupiga kelele na ukuta utafanya nini? Utaanguka pale pale. Haya ni maagizo ambayo Joshua alikuwa anapewa na Mungu, na alipoyapeleka kwa wana wa Israeli Hawakuanza kuhoji. Tatizo la Wakristo wanahoji sana. Acha kuhoji hoji sana, utapoteza muujiza, utaendelea kuishi Jericho. Acha. Wakaambiwa haya, pigeni tarumbeta. Waliosikia tarumbeta tu wakaanza kelele, haleluya, haleluya, haleluya. Sijui walikuwa wanasema nini, sijui, lakini Biblia inasema kwa kelele. Hatujui kwa anasema Mungu ushukuriwe, Mungu ubarikiwe, hatujui, lakini Biblia inasema kelele. Mtu yoyote asikuambie una maombi ya kelele. Kelele ni kiroho.
Yes.
Piga kelele mbele za Bwana.
Ndio.
Hatuji kanisani kama tupo kwenye makaburi ya Kinondoni.
Yes.
Makaburini watu wanakwenda wamepoa, watu wana huzuni, wengine wananyoa nywele, wengine wanavaa nguo nyeusi. Ni eneo la watu waliotokwa na uhai, wapendwa wao, ndugu zao, jamaa zao, wanakwenda na majonzi. Wanajua wimbo mmoja tu makaburini, parapanda Italia, parapanda. Watu wote kimya. Parapanda Italia, parapanda. Waliokoka watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Lakini mnazika mlevi wapi na wapi? Parapanda itakapolia huyo hayumo kama hajatubu. Hata tukimwimbia parapanda ikilia ataamshwa? Hataamshwa, maana alienda akiwa na Jericho ya ulevi. Riskata makaya bakata makarama kata. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Mbele za Bwana tunafurahi, tunacheza, tunacheka, tuko sehemu ya furaha, sehemu ya shangwe.